Mwanamuziki na mfanyabiashara maarufu duniani kwa jina la P Diddy ama Sean Diddy Combs, ambaye kwa miongo kadhaa amekuwa akitambulika kama moja ya sura kubwa kwenye tasnia ya muziki na burudani, hatimaye amehukumiwa kifungo cha miezi 50 jela pamoja na faini ya dola 500,000 za Kimarekani. Hukumu hii imekuja baada ya kesi ya muda mrefu inayomhusisha na makosa ya kusafirisha watu kwa njia ya biashara ya ngono, jambo ambalo limeacha doa kubwa kwenye jina lake na taswira yake ya umma. Katika mahakama ya shirikisho, P Diddy alionekana akiwa mnyonge, akiomba msamaha na huruma kutoka kwa majaji. Kwa sauti yake ya kujuta, alieleza kwa matendo yake yaliyokuwa ya aibu, ya kuchukizwa na ya kinyama. Alisema wazi kuwa anawaangusha mashabiki zake, familia yake na zaidi ya yote amewaumiza watu wasiokuwa na hatia. Aliendelea kuomba msamaha si tu kwa wahanga waliotajwa kwenye kesi, bali pia kwa wahanga wote wa ukatili wa kijinsia na manyanyaso ya nyumbani. Kauli yake ilionekana kama jaribio la mwisho la kutafuta huruma, lakini jaji hakusita kutoa adhabu kali kwa mujibu wa sheria. Kwa miongo kadhaa, Sean Combs anajulikana kwa jina la Puff Daddy ama P Diddy, amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye muziki wa hip hop na biashara ya burudani. Amejipatia mamilioni kupitia muziki, makampuni ya mavazi, vinywaji na uwekezaji wa kila aina. Lakini pamoja na mafanikio yote hayo makubwa, jina lake limekuwa likihusishwa mara kwa mara na tuhuma mbalimbali ikiwemo ukatili, unyanyasaji na sasa hatia hii kubwa ya jinai imeweza kumkuta. Wachambuzi wa mambo ya sheria na burudani wanasema hukumu hii ni pamoja na pigo kubwa zaidi kwa wasanii wa muziki duniani, ikionyesha kwamba hakuna mtu aliye juu ya sheria, haijalishi umaarufu au mali alizokuwa nazo. Kesi hii pia imezua mjadala mkubwa mitandaoni, huku mashabiki wakigawanyika wakisema hukumu ilikuwa sahihi na imechelewa sana kutolewa, huku wengine wakiamini kwamba bado P Diddy anastahili nafasi ya pili ya kuonesha mabadiliko. Hata hivyo, ukweli unabaki pale pale, mahakama imesema na hukumu imetolewa. P Diddy sasa anakabiliana na miezi 50 nyuma na nondo, sawasawa na miaka 4 jela, huku akitakiwa kulipa faini ya nusu milioni ya dola za Kimarekani. Sasa linabaki kwa wengi swali moja tu: je, huyo moguli wa mziki bana atarudi tena kwenye hadhi yake ya zamani baada ya kifungo hiki, au historia yake mpya imeandikwa rasmi kama mfano wa onyo kwa wengine? Nadhani wewe mwenyewe utakuwa ulikuwa unaisubiria kwa hamu kusikia majibu ama hatima ya kesi hii itakuwa kwenye namna gani, lakini ripoti ambazo zimetoka kwa hivi sasa ni kwamba P Diddy tayari amehukumiwa kifungo cha miaka 4 jela, sawasawa na miezi 50 ambayo atakaa ndani bana, na kifungo kikubwa kweli kweli, lakini mwenyewe amekubali kwa baadhi ya kesi na hivyo hivi sasa ataenda kukitumikia kifungo hiko rasmi.